Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz, show yake ya jana kule Tarime usiku wa kuamkia leo. Diamond alipiga bonge moja la show kule Tarime, unaona bwana, Retro Tour. Sasa kilichotokea ni nini? Kuna matukio mbalimbali ambayo yalifanyika kule. Moja kati ya tukio ambalo watu walikuwa wanalingoja kwa hamu ni kati ya Zuchu na kati ya Diamond na huyu dansa wa Zuchu ambaye kwa sasa amekuwa sijui ndo dansa official pia wa Diamond, kwa sababu kwenye show zote za Diamond Platnumz Ashurey yuko pale na ni dansa official wa Zuchu, lakini za chini chini inasemekana kwamba Zuchu bwana ameshamtimua huyu binti. Watu wanasema, sio mimi jamani. Mitandao inasema kwamba bwana Zuchu asivyo afanye naye tena kazi, kwa hivyo kazi anafanya naye anafanya na Diamond kwa sasa, lakini kwa Zuchu kule inaonekana mambo si shwari, na hiyo yote ni kwa sababu binti bwana watu wanasema anatoka na Diamond, lakini pia wengine wanasema huyu binti bwana hamuheshimu sasa hivi Zuchu. Zuchu anaweza akamwambia kwamba bwana sitaki uende kwenye show za Diamond, lakini binti haelewi kipindi. Na Diamond vile vile anaambiwa na Zuchu kwamba bwana mimi sitaki uende na Ashurey kwenye show zako, lakini Diamond haelewi kipindi. Unaambiwa Mwijaku alisema kwamba kwenye ile show ya Mbeya Diamond alizuiliwa na Zuchu kwamba bwana asimchukue Ashurey, asiende na Ashurey kwa sababu ya hizo skendo ambazo zipo kwamba yeye Diamond na Ashurey wanatoka, lakini baadaye Zuchu akazungukwa, yani Diamond akamzunguka Zuchu akamchukua Ashurey wakaenda naye Mbeya. Zuchu kuja kushtukia tayari watu wako kwenye ndege wanaenda zao Mbeya, hali ya kuwa Diamond tayari alikuwa ameshakatazwa na Zuchu kwamba usiende na Ashurey. Sasa ikaenda hivyo, sasa hivyo naambiwa kwamba tukaona kwenye show ya Dodoma walikuwa wote, Ashurey akafanya vitu vyake pale. Sasa hivi huko Tarime wamekuwa wote. Kwa hiyo naambiwa bwana kule kwa Zuchu kibarua kimeshaota nyasi, lakini Diamond amemvuta sasa hivi ndo dansa wake official. Kwa mujibu wa watu jamani, sio mimi. Kwa hivyo mdada bwana pia Maimartha anakuambia ndo tulizo la moyo wa Diamond kwa sasa. Na hapa bwana kuna hizi video ambazo sasa jana kule Tarime walikiwasha pia sana. Walikiwasha pia sana tu, ambako maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba makubwa, huyu anasema kwamba nakukubali sana Simba. Huyu anasema kama ndo huyu jamani mimi siamini. Kama ndo huyu jamani mimi siamini. Huyu anasema ndo yeye huyo. Alafu huyo ni dansa wa Zuchu. So huyu hapa anasema yeye aamini kama kweli huyo binti bwana eti ndo anatoka na Diamond Platnumz kwa sasa. Hapa anasema yeye aamini kabisa. Lakini watu huyu hapa anamwambia ndo yeye huyo, amini usiamini, huyo ndo yeye ambaye kwa sasa inasemekana ndo tulizo la Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba nasema haya maviatu ya huyo demu sijui ni makubwa au yanampwerepweta. Sijui, yani sijui ni mabovu hata sielewi, ili mradi anasema akiinua mguu na viatu pia vinainuka. Huyu akaja akasema kuwa nimecheka sana, yani mimi ndo sielewi kabisa. Huyu anasema kwamba we mbona mbugani ulivaa skuna na hamna mtu aliye kusema madam. Huyu anasema kwamba ile sauti ya yule Mchina anasema anashindwa kuelewa inanijia kichwani. Huyu anasema kwamba kwani huwezi kuelewa fashion saa yale mabuti ulitaka niuze nayo kidebe. By the way hapa hawa wanafahamiana. Inaonekana huyu pia aliyemkosoa Ashurey kwamba viatu vyake sijui vinampwerepweta sijui vipi, naye alishawahi kuvaa mabuti ambayo yalimpwerepweta pia. Haya, huyu anasema mbona sauti inaninong'oneza? Yakaja akasema kwamba nyie hamkomi tu, ngoja kiboko Vigagura aamke, atuandikie gazeti tena. Huyu anasema Zuchu hajagombana na Diamond kwa sababu ya huyu. Huyu anasema sikashamuacha bwana au Anasema mwacheni kaka wa watu wafanye kazi kwa amani. Zuchu si amesha muacha bwana. Huyu anasema kiboko vigagula ila hali yeye mwenyewe kigagula ili hali yeye mwenyewe kigagula si alimuiba. So huyu hapa anasema Zuchu alimuiba Diamond, kwa hivyo atulie tu dawa imwingie. Lakini huyu hapa anasema jamani, kwani Zuchu andike gazeti la nini hali ya kuwa kashamwacha bwana. Huyu anasema ila umalaya kwa kimoja kucheka. Huyu anasema damn, kwa sababu kwamba jamani, kwani nimewakosea nini mpaka sasa like hata moja tu Instagram sina. Huyu akaja akasema staili moja tu kushikana shikana tu fyu. Huyu anasema nakwambia kila siku staili ni hizo hizo tu, hawana hata aibu. Huyu anasema Ashurey viatu kwa kimoja kulia. Huyu anasema watu mko makini balaa. Huyu anasema hata wanandoa wakichokana huwa wanabadili staili nyie. Anasema lakini nyie Diamond na Ashurey ni hiyo hiyo tu kila siku. Mna shida gani kwani? Huyu anasema yani kila mahali mambo ni hayo hayo. Huyu anasema kwamba hamna hata vibe too much. Kwamba too much blue ndo naiona. Huyu anasema kwamba bora umeona mai wangu, kila siku mambo ni hayo hayo. Huyu anasema kwamba du, ila watu kwa sababu kwamba angekuwa Rayvanny ungesikia tumechoka kila siku tetema. Huyu anasema kwamba du, yani wewe acha tu wabadilishe staili. Huyu anasema timu Zuchu mtakufa kwa pressure, punguzeni wivu. Huyu anasema inawezekana Ashurey amemshika mara nyingi sana Diamond kuliko ambavyo Diamond kashikwa na Zuchu. Huyu anasema retro ikiisha hana kazi, mimi nawaambia kabisa. Huyu akaja akasema kwamba staili imezoeleka hiyo jamani, badilisheni staili. Huyu anasema hata huyo binti tumemchoka pia. Waza kwamba heri ile staili yake ya kuruka kama nyani.